Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu tuko salama na Bwana anaendelea kutupigania. Siku ya leo katika kipindi cha Sauti ya Mtoto kwa Mzazi, utakuwa nami Mwalimu Jessica Mjema, tukiangalia kifo ungali hai. Kifo ni neno lililotumika kwa mara ya kwanza katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17, nayo inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini, mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kifo ungali hai. Ninawezaje kufa nikiwa niko hai? Hebu tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu Baba na rafiki mwema, asante kwa kuwa unatupenda na kutujali. Tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi tena tunapoenda kuangalia juu ya kifo tungali hai. Tuongoze na hatimaye jina lako litukuzwe katika maisha yetu, kwa kuwa tutajifunza vizuri na tutaelewa na tutayaishi maisha haya na jina lako litatukuzwa. Ndivyo tuombavyo tukiamini umesikia, ni katika jina lako Yesu, amina. Katika siku hii ya leo tukiangalia kifo ungali hai. Kama nilivyokwisha kusema, Mwanzo 2 mstari wa 17 ndiyo awamu ya kwanza kifo kutajwa. Kifo ni matokeo ya kutotii. Kwa siku ya leo nataka nikwambie, kifo ni matokeo ya kutotii. Ni nani hakutii? Tunafahamu Adam na Hawa hawakutii, waliambiwa wasile, lakini wao wakaenda wakala. Hivyo wakaambiwa mtakufa hakika. Siku hii ya leo nataka tuangalie vitu vichache ambavyo vinanifanya kusema kuna watu wamekufa lakini wako hai. Sitaki kusema, lakini tunapoendelea na somo zuri la siku hii ya leo, natumai utagundua kitu kidogo na hatimaye utakifanyia kazi, na ukikifanyia kazi utakuwa mtu hai kweli kweli. Nafsi hai isipotii inakufa. Kifo huchukua nafasi yake. Kama tunavyofahamu, mwanzo Adam na Hawa hawakutii, na hatimaye kifo kikachukua nafasi yake, wamekufa. Na mpaka leo tunakufa. Lakini habari njema ni kwamba Yesu atakuja kuwafufua wale ambao watatii maandiko matakatifu. Lakini Biblia inasema usizini. Usizini. Lakini ukizini maana yake nini? Maana yake hujatii, na kama haujatii, kifo ni matokeo ya kutokutii. Kwa hiyo wewe unakuwa umekufa. Unakuwa umekufa, umekufaje? Kuna magonjwa, kuna ukimwi, kuna gonorea na magonjwa mengi yaliyoko huko duniani yanayoambukizwa kwa njia ya zinaa. Kwa hiyo hayo magonjwa yatakuchukua taratibu na hatimaye utakufa. Lakini usiibe. Kuna watu wanaiba. Tunawafahamu, wengine tunaona kwenye TV wanachomwa na matairi, wengine wanapewa sumu wanakufa. Kwa sababu gani? Wamekuwa wezi. Nao je, mwizi anakufaje? Watu wanaoiba, Biblia imeandika usiibe, lakini yeye anaiba. Anapoiba ndio anakuja anachomwa na matairi na hatimaye anakufa, kwa sababu hajatii kanuni ya Mungu ya usiibe. Lakini tuje hapa kwenye kusoma neno la Mungu. Tumeambiwa tusome neno la Mungu na kuomba, lakini kuna watu hawasomi neno la Mungu na wala hawaombi. Hao wamekufa kiroho. Ndio, kama usivyoweza kukaa na njaa kwa muda mrefu, utaumwa na njaa na hatimaye utakufa. Vivyo hivyo na neno la Mungu, usipolisoma, umetoka Sabato Jumamosi, Jumapili hujasoma, Jumatatu hujasoma, wiki nzima unakuja kuchukua Sabato tena, unakunguta Biblia yako, unatoa kama kuna mende, unaenda kanisani. Una dalili ya kufa kiroho. Hivyo basi unapaswa ubadilike. Lakini kuna watu hawapendi kufanya kazi. Hawataki hata kuwasaidia wazazi wao kazi za nyumbani. Biblia inatuambia tufanye kazi kwa sababu kazi za mikono yetu zimebarikiwa. Hivyo usipofanya kazi utakufa kiuchumi.
Unayenisikiliza na kunitazama, tunapaswa tufanye kazi, tujizoezeshe mikono yetu tukiwa wadogo, ili hatimaye tusije kufa kiuchumi. Lakini Yesu anatupenda sana. Kuna watu hawasamehi wenzao, yaani amekosewa tu kidogo, mwenzake labda amemkosea darasani, amemkanyaga, wakati wa michezo akampiga na mpira bahati mbaya, lakini amemkasirikia na hataki kabisa kumsamehe. Tunapaswa tusamehe. Je, tusiposamehe tunakufa kimahusiano. Mahusiano yetu na watu wengine yanakufa. Kwa hiyo mtoto pamoja na mzazi, hebu ninapaswa mimi mtoto nifundishwe kusamehe. Ninapokosea, ninapokuomba mama msamaha, nifundishwe kwamba yupo Mungu ambaye ninapaswa nimuombe msamaha pia. La wewe mzazi nisamehe, ili na mimi mtoto nijue kwamba watu wanapokosea wanapaswa waombe msamaha, na mimi ninapokosewa, ninapoomba msamaha nikubali kutoa msamaha. Tafiti zinaonyesha kwamba mtu anakufa taratibu, hafi mara moja tu hapo amekufa. Hapana, huwa seli zinakufa taratibu. Hivyo usiponiongoza mtoto katika maadili mema, nitakufa taratibu taratibu, na hatimaye nikifa sitaenda mbinguni. Sizungumzii kifo cha kimwili ambacho watu wanakufa, nazungumzia kifo cha kiroho cha kutokutii sheria na kanuni za Mungu. Lakini lipo tumaini. Biblia haijatuacha kama tulivyo. Katika Isaya 1 mstari wa 19, Isaya 1 mstari wa 19 inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Basi mimi mtoto nikubali kutii kwa kuzitii amri za Mungu, lakini mzazi ukubali kuwa mfereji ili hatimaye mimi nimjifunze Mungu kupitia wewe. Bwana akubariki unapoepuka hiki kifo cha kufa taratibu, na hatimaye kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kufuata sheria zake, kulisoma neno lake na kuomba, hatutakufa kiroho, na hatutakufa, na hatutakufa, na hatutakufa. Sote kwa pamoja tutarithi makao yake, kwa kuwa tutakuwa tuko imara katika Yesu. Tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa mabwana, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa kuwa umetuongoza kwamba kumbe tunapaswa kukutii wewe ili tusife. Asante kwa kuwa umetupatia tumaini kwamba tukikutii tutakula mema ya nchi. Tufundishe sisi tulio wadogo kulitii neno lako, lakini wafundishe wazazi wetu kadhalika walitii neno lako, ili hatimaye sisi watoto tunaojifunza kwa kuona, tunaosikia kwa kuona, tuyashike hayo yote na tukawe watoto wazuri na hatimaye tuwe msaada katika jamii inayotuzunguka. Asante kwa kuwa tutalitii neno lako na hatimaye Roho yako Mtakatifu akiendelea kukaa ndani yetu, tutakuwa chumvi na nuru kwa ulimwengu, hata kwa marafiki zetu kule shuleni, kule katika michezo yetu, kule kanisani, wapate kukufahamu wewe Mungu kupitia sisi. Ndivyo tuombavyo ni katika jina lako Yesu, amina.
Ni kiongozi hodari Yesu Mwokozi, aliacha enzi yake akashuka chini, akajitwika wanadamu wasio haki, akaalikwa kwa ajili yangu. Yote hayo Yesu aliyapata, kadharauliwa, katemewa mate,
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.